La kwanza ni ile marufuku yenyewe ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo wakuu wa wilaya ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika wilaya. Hawa wataongoza usimamizi na vyombo vyote, kamati zao za ulinzi na usalama, kuhakikisha kila wilaya inashughulika na hii operation ya kutafuta wanaozalisha, wanaosambaza na wanaotumia. Kwa hiyo ni operation kabambe, na ninao taarifa rasmi leo asubuhi nimepata baraka ya makamu wa rais. Ameagiza operation inayofanyika Dar es Salaam inafanyika nchi nzima. Kwa hiyo kule ambako mnasema mipakani ndio inakoingia, sasa tayari makamu wa rais ameshatoa maelekezo mikoa yote ifanye operation ya kuondosha mifuko ya plastiki katika matumizi. Tukalisimamie kwa nguvu zetu zote, tusimuonee mtu, lakini tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu. Mifuko hii ina madhara kiuchumi, kiafya, katika mazingira. Kwanza, hata mnapofanya usafi inazagaa sana, haikamatiki, inaleta uchafu. Lakini pia kiuchumi, moja, kwa sababu inazalishwa kinyemela, hawalipi kodi, na kitu chochote kisipolipiwa kodi hakiwezi kushindana na kitu kinacholipiwa kodi. Kwa hiyo wale waliopewa utaratibu wa kutengeneza vifungashio mbadala, kwanza walikuwa na viwanda hivyo hivyo vya kutengeneza mifuko hiyo. Kwa hiyo walipoambiwa kwamba haitakiwi tena, waliwekeza kubadilisha mitambo kuzalisha mifuko mbadala. Kwa maana hiyo, mifuko hii iliyoingia haiwezi kushindana katika soko na mifuko mbadala inayozalishwa kwa sababu hailipiwi kodi. Kwa hiyo hawa waliopewa kuzalisha mifuko mbadala wanafunga viwanda vyao, na wakifunga viwanda vyao, maana yake mauzo yatapungua, kodi itapotea. Lakini sio hivyo, tukifunga kiwanda maana yake pia ajira za ndugu zetu zitapotea. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi yetu hapa, tukishatoka tukaelimishe watu wetu. Mama wa kawaida aliyeko sokoni hajui. Kwa hiyo nyie mlioko hapa mfike wenye viti kuwaambia kwamba mifuko hii hapana. Na mifuko ile ya plastiki ipo ambayo inazalishwa lakini kwa matumizi maalum. Inaelezwa kwamba mfuko huu ukizalishwa unaenda kwa ajili ya kufungia labda mchele. Unaandika mzalishaji, unaandika unayemuuzia. Hiyo ndio exceptions zilizopo kwenye hizo kanuni, kwamba itazalishwa lakini kwa condition 1, 2, 3. Kwa hiyo haya mamifuko yote ya plastiki lazima tupambane nayo, tuitoe. Tanzania inasifiwa, lakini sifa hiyo inaweza ikapotea kwa sababu ya baadhi ya watu tamaa, wengine wakati mwingine kujaribu tu kwamba hivi kweli au wamesahau. Lakini lingine, hebu tujaribu awamu ya 6. Sasa unajisahau sana. Awamu ya 6 huyo rais ndio alikuwa makamu wa rais na ndio aliyeshughulikia operation ya kuondoa hiyo mifuko. Kwa hiyo unajidanganya. Ofisi ya makamu wa rais ilifanya kazi nzuri ikaondosha hiyo mifuko. Kwa hiyo kama wewe unataka kujaribu awamu ya 6, Basi huyo makamu wa rais sasa ndo rais. Piga makofi. Kwa hiyo msijaribu. Ni jambo lipo kisheria. Kwa hiyo na sisi ambao tunasaidia hizi kazi tukatimize wajibu wetu. Jambo la pili, nyie mmekuja kupata mafunzo, kupata elimu. Kwa hiyo watu wa operation kwenye masoko ianze Jumatatu. Lakini wale wazalishaji viwanda bubu, kwa taarifa tulizonazo, operation iendelee. Kuna watu wa kawaida wadogo kabisa, mama yuko kule sokoni na vindimu vyake na vinyanya vyake haelewi, lakini nyie mkienda mwambie kuanzia Jumatatu tunahamia masokoni. Kwa hiyo nyie mliokuja kwenye kikao hiki kikubwa, tunawaamini mtaenda mtawaambia kwamba jamani, mifuko hii imepigwa marufuku. Na soko kubwa sisi ndio wa kwanza kutamka, kwa sababu soko kubwa ni Dar es Salaam kwa idadi ya watu, kwa wingi wa biashara. Kwa hiyo wanaliona soko kubwa. Kwa hiyo tumeanza, wajue kwamba soko hilo halipo tena. Na mtoe tu adhabu zinazostahili kwa mujibu wa sheria. La tatu, kila soko nafikiri kuna mtu afisa wa serikali, si ndio? Nyie sasa mtoe taarifa kwa kurugenzi, taarifa za kila siku kwa kurugenzi. Kwa wewe uko pale sio kuchukua tu ushuru, kuna operation, kuna kazi hii maalum. Mpo pale ni kuripoti pia mwenendo wa mifuko hiyo. Mkurugenzi akipata yupo dasi mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kazi yenu nyie pamoja wenye vitu wanaenda kutoa elimu, nyie ndio jicho la serikali kwenye masoko hayo. Tukikuta soko hilo watakapoanza operation kuna mifuko, wewe hujatimiza wajibu wako. Kwa hiyo hayo mambo matatu, na la nne la mwisho ni NEMC. Timizeni wajibu wenu, elimu kwa umma, toa tamko. Mifuko hii ni mikoa yote. Kokote afisa NEMC aliyoko huko, tunatangaza operation, msimamie. Tayari makamu wa rais ameshatoa maelekezo. Waeleze watu wako walioko mipakani, yani kwamba hiyo ni ajenda kubwa ya kuhakikisha mifuko haingii na Tanzania tuendelee kuwa salama, lakini pia tutumie mifuko iliyokubalika, vifungashio vilivyokubalika. Mifuko ya plastiki imepigwa marufuku.